Karibu tena, tunaingia tu katika sehemu yetu ya kupamba lugha ya Kiswahili LongaLonga, tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili. Munene Nyaga yuko nami hapa studioni, naye Nuhu Zuberi Bakari anaungana nasi kutoka Mombasa. Lakini kabla ya kwenda kwa Bakari na hata kujadili maneno ya leo, hebu twende mtaani tupate majibu ya swali letu la leo.
Kutembea bila viatu kwa Kiswahili kwaitwaje?
Mguu chuma.
Kutembea bila viatu? Hii nasema ni utamaduni.
Si ni kutembea tu.
Unatembea na nyayo.
Kutembea fwekenye.
Kutembea mguu chuma.
Kutembea patapata.
Hiyo ni yale ya kawaida tu.
Bachara.
Hiyo ni roho ya umasikini.
Yaani ni hasara.
Unatembea mguu chuma. Wembe ni ule ule, mguu chuma tu.
Kukanyaga na wayo.
Kutembea na nyayo tupu.
Naitwa kutembea mguu kavu.
Mguu tupu. Mguu wazi.
Hapana.
Kutembea mguu imebandikwa chuma.
Kwa Kiswahili ni pekupeku.
Mimi amenifurahisha tena, amesema ni kutembea
Unakanyaga ardhi pa.
Kama nilivyokueleza, kuna mmoja amenipigia picha swa baba wa Ambo akiwa yuko hana Sasa sijui kama mama wa Ambo anajua.
akapiga mguu wake bila kiatu. Hata wa Ambo sijui kama anajua.
Hebu tuambie, kutembea bila viatu.
Kuna jamaa huyo wa mwisho apewe Elder of the Golden Hat. Ni peku ama peku peku?
Aha.
Bila viatu. Usitafute mengine, mguu chuma ni mwambao mwambao na lugha za mtaani. Kutembea peku peku ndiko kutembea bila. Na pili, kama una uteo ambao umekaa sana ukitumika washosho, humnunulii, ukiisha ukachakaa, pia unaitwa peku.
Uteo.
Ambao umechakaa kabisa.
Nadhani tulikuwa na picha ya uteo, mtu aweze kuona ni uteo kama ule.
Bas.
Umetengenezwa kwa miaa.
Bas, ukichakaa ndio pia ni peku.
Ukichakaa ule haujachakaa.
Ule mpya.
Lakini ukichakaa ndio utakuwa unaitwa peku.
Ukichakaa
Haya. Bakari, labda unaweza kuungana nasi hivi sasa. Kuna wanyama watatu, chui ambaye nadhani ni leopard, alafu kuna tiger na kuna cheetah. Lakini kuna maneno hapo ambayo yanakinzana katika kamusi, yanasema hivi, lakini kuna baadhi ya wataalamu wa Kiswahili wanasema mambo tofauti. Bakari, kama unatupata, tueleze tofauti kati ya leopard, tiger na cheetah.
Naam, kwa kweli maneno hayo matatu yameleta shida sana, kwa sababu kwa muda mrefu tu watu wanayatamka ama wanayataja majina hayo ya wanyama hao watatu vilivyo visivyo. Kwanza tuanze na mnyama chui ambaye ndiye leopard. Ukiangalia katika wanyama hawa wawili, chui na cheetah, ni wanyama ambao wamekaa kama kufanana vile, hata kwa umbo na rangi zao. Kwa hivyo watu wengi wanamuita cheetah duma. Watu wengi sana, asilimia kubwa kwa kweli. Lakini ni makosa kumuita cheetah duma kwa sababu duma ni tiger. Cheetah na chui wamefanana. Chui ni leopard, cheetah anaitwa Chuibwika. Ana mabaka tofauti ya chui na cheetah. Cheetah analia. Ukiangalia kwenye sehemu yake ya cheetah ya jicho chini, utaona kama alama ya chozi kwenye macho mawili. Kwa hivyo tofauti ya chui na cheetah ni kwamba cheetah anakaa kama ambaye analia hivi. Duma yupo kwenye familia moja ya puma, panther, jaguar na tiger. Kwa hivyo wako kwenye familia moja, ndio wanaitwa duma kwa Kiswahili.
Lakini Bakari, naona Munene na mimi mwenyewe leo tutakinzana kwa hilo.
Mimi nadhani panafaa pawe na mkutano maalum, kwa sababu wanafunzi wengi hata sasa leo ukitunga mtihani waulize cheetah nini, watasema nduma. Na pili, kumbuka asili ya neno buka. Kwa sababu Kwa sababu pia neno buka ukiliangalia mara nyingi linamaanisha kwanza kabisa huzuni.
Mazoea. Naam.
Pili, unaweza pia kuwa na mbwa buka kumaanisha mkali, kwa maana neno buka humaanisha kali.
Lakini kuna kamusi za Kiswahili ambazo zinasema Chuibwika, sio
Naam.
Bwika.
chuibuka.
Huko kubwika ndo hata kwa Kiswahili sijui ni kufanya nini.
Haya, naona huo ni mjadala wa Kiswahili ambao
Naomba labda nifafanue. Ni sawa na, nadhani ni sawa na vile wanavyosema website, wanavyoita tovuti, na wakati website ni wavuti kwa maana ya wavu.
Aha, nadhani basi huo ni mjadala ambao utahitaji wataalamu wa Kiswahili wakae pamoja.
Aya.
Na pia mtazamaji, kabla ya kurejea kwa Bakari, kuna swali la leo kwenye Nipe Nikupe hii leo.
Bila shaka. Bila shaka.
Kuna nambari ndio tumeweka, lakini pia kuna nambari yetu ya rafa 22422. Maanake hii leo Nuhu Zuberi Bakari atakuwa anamweka kwenye mizani Profesa Clara Momanyi, tuweze kuona anajua maneno mangapi ya Kiswahili yanayoanza na T. TI.
T.
Kwa wale ambao wanataka kujaribu, nambari ya rafa ni 22422. Lakini kabla ya kufikia sehemu hiyo ya Nipe Nikupe, Munene, kuna huu wimbo wa Maua Sama ambao unafahamika kama Niteke. Kwanza hili neno teke ama teka liko na maana tofauti tofauti.
Kuteka ni kuchukua kitu ama mtu kwa nguvu ili upate unachotaka. Sasa yeye anapoimba pale anasema niteke, kwa hivyo anajipa. Ananiambia wewe nishike, nibebe, nipeleke kokote, kokote kule, na hata nkikataa wewe usinisikize, kwa sababu hakuna lolote ambalo nitakataa.
Lakini kuna neno lingine utitiri, anatumia neno utitiri ambalo pia linafanana na utiriri.
Tiriri. Anasema utitiri usiniue, kumaanisha mimi kwako ni kitu kidogo, kwa sababu utitiri ni mnyama ambaye anakaa kama chawa, lakini unampata kwa wanyama kwenye ngozi ya kuku. Ni wa jamii ya chawa, yuko kwenye ngozi ya kuku.
Aha.
Kwa hivyo anasema mimi kwako ni kama utitiri usiniue. Lakini utiriri ni huko kudondoka kwa kitu majimaji. Kitu kikitiririka ndio utiriri.
Utiriri.
Utitiri ni mdudu.
Hai. Hebu sasa nimpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari tuweze kuona akipelekana hapa kwa hapa na Profesa Clara Momanyi maneno yanayoanza na T. Kama unataka kujaribu, hebu tutumie arafa. Nambari ya arafa ni 22422. Bakari, kwako.
Naam. Bila shaka niko na Profesa Clara Momanyi hapa hotelini na tuna leo bila shaka kama nilivyokusikia kwamba unataka utupime kuhusiana na swala au maneno yanayoanza na T, yani TI. Sasa labda pengine nimkaribishe Profesa Clara na yeye akusalimieni dakika moja, sekunde moja tu alafu
Kina Mwashirima huko hamjambo? Natumaini ushaitika.
bila shaka. Haya, sasa tunaanza. Mimi nitasema moja, alafu anasema tuanze na maneno yanayoanza na T. Mimi nitaanza tiba,
Tita,
tindija,
tisini,
tinga tinga,
timu,
titi,
tini,
tindiga,
tipwatipwa,
tikiti,
tifutifu,
tikitiki maji,
tipa,
tiara,
tiva,
timiza,
tinga,
timizi,
tiabu,
tiki,
tindo.
timu.
Kwisha.
Profesa anasema hiyo inatosha kwa leo. Kwa kweli Mashirima, nina imani kwamba tumejaribu kiasi cha haja. Kama ungekuwa unatupatia alama, sijui ungetupatia alama ngapi labda.
Naarifiwa kuwa Profesa Clara amepata 11, lakini kuna mengine naona wameyarudia rudia, na tena amepata 11 katika sekunde 40.
Ndio.
Vyema kabisa.
Sasa hapo ndo unaelewa kwa nini yeye ni profesa.
Na sijui kwa nini Bakari wanaogopa, kwa sababu nikitaka maji sinasema ntilie, kwa hivyo pia tia lipo.
Na tete mwingine anasema tetema, tetema haiwezekani bwana. Tetema ianzi na T. Lakini kuna neno ambalo ulikuwa unaliogopa, lakini Bakari amelitumia, ashakumsimatusi titi, ilibidi litajwe.
Kabisa. Titi, lakini halina shakumu. Ni kiungo cha mwili kwa sababu hata wanyama wanalo. Basi, kwa hivyo tusiwe na wasiwasi.
Hai. Hai. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe pamoja na LongaLonga. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Najaribu tu kuona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia kwa wale ambao wamejaribu maneno yanayoanza na T. Naona tu wamejaribu pekupeku. Kuna mmoja amepata pekupeku au mguu chuma, mwingine amesema mguu tupu. Mimi ni Fred Ward kutoka Migori, anasema kutembea bila viatu ni kutembea pekupeku. Na kutakia usiku mwema.